Damu na nyama. Vita yako sio ya damu na nyama. Vita yako sio ya damu na nyama. Simama katika kuomba, endelea kuombea maisha yako, endelea kupiga vita kwa njia ya maombi, endelea kupiga vita kwa njia ya kusimama upande wa Mungu. Hiyo ndio inakusababisha wewe upate ushindi. Kumbuka nimekwambia vita yako sio ya damu na nyama. Ukisema upigane kimwili, sikiliza, unauawa wewe, maana wenzio wanazo pisto, maana wenzio wanazo bunduki, maana wenzio wanazo silaha, maana wenzio wana majeshi ya kutosha. Sikiliza, wenzio wana uchawi, wenzio wana ushirikina, wenzio wana madawa, lakini wewe uko hauna kitu. Sasa sikiliza, ukisema upigane kwa namna ya kawaida, sikiliza, itakushinda. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie, kama umeinukiwa majira haya, simama upande wa Mungu. Ushindi ni lazima. Anasema vita yetu sisi sio ya damu na nyama, hatupigani kimwili, hatupigani kimwili. Tunapoomba Yesu anatupigania, tunapoomba Yesu anasimama upande wetu, anatupa ushindi. Biblia inasema walipoomba Petro akatolewa gerezani kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 17, utaona pale kisa kinaelezea panapo majira yale yale, anasema Herode akawainukia wana wa wanafunzi wa Yesu, akawainukia wanafunzi wa Yesu, akawatenda mabaya, hawajajua majira, wamejisahau, akawatenda mabaya, akakamatwa Yakobo, akapelekwa mahali akauawa. Alafu yule Herode alipoona imependeza sana, akamkamata na Petro majira yale yale, majira yale yale akakamatwa na Petro, naye Petro wakapanga na mwenyewe amchinje. Sikiliza, kanisa likaamuka, likagundua hey, kumbe hapa tunaweza kufa wote, tunaweza kuuawa wote. Ndipo wakaanza kuomba na wakaomba, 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 wakaanza kupiga vita, wakapiga vita, wakapiga vita, wakapiga vita kwa njia ya maombi. Mungu akaachilia neema, Mungu akaachilia uponyaji, Mungu akaachilia baraka, Mungu akaachilia upenyo. Sikiliza, Biblia inasema ndipo Mungu akatuma malaika akaenda kule gerezani alikokuwa amefungwa yule Petro, akamwondoa usiku ule ule, akamwondoa yule Petro. Baada ya watu kuingia kwenye maombi, baada ya watu kuzama kwenye maombi, inawezekana asubuhi ya leo wamepanga mabaya kuharibu biashara yako. Unapoomba hawataweza kuharibu biashara yako. Inawezekana asubuhi ya leo unaenda kazini, wamepanga kuharibu ndoa yako. Unapoomba hawataweza kuiharibu ndoa yako. Inawezekana asubuhi ya leo wamepanga kuiua kazi yako. Unapoomba hawataweza kuiua kazi yako. Haijalishi wamejipanga kishirikina, haijalishi wamejipanga kiuganga uganga, haijalishi wamejipanga kiuchawi uchawi, unapoomba hawataweza. Vita yetu sisi sio ya damu na nyama, bali katika kuomba katika ulimwengu wa roho. Kwenye Waefeso 6 mstari wa 12, unapenda kazini, ninakushauri kwa jina la Yesu, endelea kuombea maisha yako, kila mipango mibaya iliyopangwa ili kuinukie ikufanyie mabaya juu ya maisha yako haitofanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwamini Mungu aliye hai. Simama upande wa Mungu siku ya leo. Mabaya yote wanayokusudia kwako, namna yote Herode anataka kuchinua tena kwako. Biblia inasema Daudi alipogundua hiyo akasema, mimi leo nainuka na kuja kwa jina la Bwana. Sikiliza, majina yale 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 yale. Biblia inasema yule Goliath Mfilisti alikuwa anainuka, anawatenda mabaya wana wa Israeli, anawatukana matusi, anawafanyia hujuma, anawafanyia jeuri. Lakini akatokea mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi akajua hizi hujuma leo ndio mwisho wake, akasimama akamwinua Bwana, akaomba. Sikiliza, akaomba Daudi, akaomba Daudi akaomba, akasema, Bwana, imetosha kuonewa, imetosha kuinukiwa, imetosha kudharauliwa, imetosha kutukanwa. Sikiliza, akasimama akamwomba Bwana, Bwana akampa neema, akaenda akampiga Goliati. Sikiliza, ngoja nikwambie kitu asubuhi ya leo, iko neema ya Bwana itakuwa juu yako unaposimama upande wa Bwana. Omba, ombea maisha yako, ombea maisha yako.